Nikupe shuhuda mbili tu kama tatu za kukutia moyo mtumishi wa Mungu. Unapoanza kumtumikia Mungu, umetangaza vita. Umetangaza vita. Nakumbuka wakati ambapo nilikuwa ninafanya kazi, nikawa nakwepa utumishi. Nilipitia changamoto nzito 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 nzito, na huwa ninasema mara zote, katika kitu nilichowahi kununua katika kufanya kazi ni nini? Pasi ipo nyumbani, ambayo siku ya harusi ya Dorcas nitatoa kama zawadi pasi. Ngoja nikushtue kidogo. Kwenye ile kazi kuna wakati unapata naita marupurupu. Kwa siku inaweza ikaja 300,000, 700,000, laki ngapi. Ilikuwa nafanya kwa sababu nilikuwa ninasimamia mradi, ndio. Na wakati ule mfumo wa kupeleka pesa benki ulikuwa haupo. Kwa hiyo zinakuja zinapitia, alafu unazitakasa kidogo, alafu ndio zinaenda. Sasa katika kuzitakasa kule ndio unakuta kuna 20,000 20,000 vimedondoka huko na nini, ukikusanya baadaye unaweza kukuta. Lakini nilinunua pasi ya shilingi ngapi? Nilikuwa sifanyi vitu ambavyo na mimi kwenye issue ya pesa kidogo huwa ninasimamia. Sasa pesa ilikuwa inaenda wapi? Kwa nakwepa utumishi. Sasa nikaacha kazi kule, nikafungua kwangu, nikasema labda kuajiriwa kuna maroho ya familia, nikaacha. Afungua kwangu. Nakumbuka siku moja mchana kweupe, mchana kweupe, ndani ya masaa matatu nikapata hasara, ilikuwa milioni 30 au milioni 28. Milioni 28. Ndani ya masaa mangapi? Alafu naenda napiga. Sasa hiyo nimemwambia Mungu, Mungu kwenye hii kazi ninaomba ukinibariki nitakutumikia. Sasa Mungu hakuwa anataka pesa zangu, alikuwa ananitaka mimi. Kuna ugomvi ulioko kati ya sasa hii ni falsafa, kati ya kitu mtu anachofikiri na kile kitu mtu anacho, moyo na akili. Kuna tofauti kidogo pale. Moyo unakuwa radhi, lakini akili zinakataa. Mungu atusaidie sana. Sasa ni usiache kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Baadaye tukakaa tukajadiliana, mke wangu akamwambia, sasa hebu ngoja tuangalie kama tutapata kazi nyingine, alafu baada ya hapo tutaenda katika pesa zetu zimtumikie Mungu. Kwa hiyo tukajivika vazi kwamba hatutoi. Hatutoi. Mungu atusaidie sana. Tukapata kazi kwenye shirika moja, tena lile shirika sio dogo, ni kubwa. Tulikuwa kwenda kusimamia mradi mmoja mkoa wa Dodoma. Na ofa ya kwanza, ukiachilia kila kitu unatoa, umepewa gari sijui na nini na nini na nini, unalipwa milioni 6 kwa mwezi. Tukashikana mikono na mke wangu tukashukuru. Ananiambia, baba nenda ukafanikiwe, maana mke wangu anajua ile milioni 6 ikiingia 2 3 mpaka ni wakati mwingine lazima azizuie. Nikapanda gari, ninafika Minjingu, Mungu anaanza kuniambia unaenda wapi? Na hapo kumbuka kwamba nimefanya interview tayari, nimefanikiwa, ninaenda kuanza kazi. Mungu anasema, unaenda wapi? Fika Babati, Mungu ananiambia siko na wewe. Hiyo sauti ikawa ngumu, nikashuka Babati nikalala. Sasa mke wangu akasubiri kwenye saa 11, hakuwa na haraka. Kwa kwenye saa 11 akajua hapa baba atakuwa amefika wapi? Babati. Aniambia habari za kazi. Ananipigia simu, namwambia mama, 1 2 3. Kwanza lile tumaini lake la cheni za 300,000 kwa mwezi likapotea empty. Akaniambia una nauli ya kurudi? Nikamwambia nauli nilikuwa nayo sina. Sasa sijui mama watu ni ya wapi, nikapambana pambana nikarudi. Tulipitia mazingira ya kuchekwa na kudharaulika.
Lakini katika kuilinda nuru, nisikilize mwana wa Mungu, mwambie mwenzako ilinde nuru yako. Utajiri unatokana na kulinda nuru yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa kipindi hicho mtumishi wa Mungu Gabriel anafahamu maisha tumeishi. Naomba msicheke kwa hii mifano ambayo nitakupa. Ni wakati ambapo unajua mtumishi wa Mungu unavaa shati. Yaani unafahamu vile visanaa vinatengenezwa kwenye mashamba ya nyanya ili unaona. Unaenda Tengeru unapata shati la shilingi 200. Sasa hauwezi ukatafuta saizi yako kwa sababu unanunua, unachukua shati kulingana na ulicho nacho. Kwa hiyo unashangaa ile shati ni kubwa, ni kubwa. Yaani shati niliyovaa ukipewa wewe kwako ni dera. Alafu unaenda tu. Mungu asaidie sana. Lakini linda sana nuru yako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini wakati unalinda nuru yako, pia kumtumikia Mungu ni muhimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema katika Waefeso 1:18, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Macho ya mioyo yatiwe nuru. The eyes of your understanding. Macho ya ufahamu yatiwe nuru. Amen. Ninakuombea leo macho ya moyo yatiwe nuru. Haleluya. Ukitiwa nuru leo kwenye macho yako, utaona miaka 5 ijayo kile kitu ambacho Mungu atafanya kwenye maisha yako. Ukitiwa nuru leo, utasema kwamba bora tu nidharaulike, lakini niwe bora miaka 5 ijayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Haleluya. Omba sana nuru, nuru, nuru kwenye macho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na macho yatakapotiwa nuru, ile nuru inapoingia ndani, ile nuru itang'aa, itang'aa, itang'aa. Unaweza ukawa hauna pesa, lakini una kitu kwa ajili ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Lakini pia utakapotiwa nuru, utajua tumaini la wito wa Mungu livyo. Tumaini la wito. Sema wito. Mwana wa Mungu, kila mtu ana wito. Una wito, una wito, una wito. Wakati mwingine naweza nikasema jambo moja, haujalogwa, lakini kutosimama kwenye wito kunafanya upigwe, kunafanya upigwe. Kama kwa kipindi cha miaka mingi mtu anafanya kazi, ananunua pasi, na hapo alikuwa ni Mungu, kuchengana na wito. Mungu atusaidie sana. Dada mmoja nakumbuka siku moja nilikutana naye nikamwambia, wewe unafaa kuwa mama mchungaji. Ilikuwa imepita kama miaka 5. Angalia kaza, mama mchungaji, mimi. Tena kachomeka na Kiingereza kabisa sijui. Mimi. Unajua mwanamke akikujibu kwa Kiingereza, mwana wa Mungu. Mi. Nikamwambia ndio. Na mimi niongea Kiingereza gani kama? Akasema no. Siwezi kuwa mama mchungaji. Akaona kama ni tusi kubwa nimemtukana. Biblia inasema heri sifa njema kuliko maramu. Bwana mmoja siku moja akaniambia, umeacha kazi kosa kwa nafanya? Nikamwambia mchungaji. Mchungaji. Akasema tu, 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 tu. Akaona kama vile nimechagua kitu ambacho ni laana kubwa. Siku moja tunaenda nyumbani mimi na mke wangu na Dorcas, akasimamisha gari. Mkuu, mkuu, baba askofu, mchungaji, mchungaji, naomba hata buku. Sema sijui nimkumbushe wito.
Wito sio laana. Wajapoonekana wajinga hawatapotea chini. Wachungaji ambao ni, unajua hii kona yote wachungaji kwa leo, yaani wote wachungaji. Na muona kakaangu amevaa miwani pale, yaani haina shida. Pastor Boni huwezi ukamuelewa leo, utamuelewa hata miaka mingi inayokuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Wito, wito, sema wito, wito, wito. Bwana Yesu asifiwe sana.